Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Ni siku nyingine tena katika ofisi zetu za Manara TV ambazo zinapatikana hapa katika jengo la Salamanda Tower. Na siku hii ya leo tupo na Haji Sunday Manara. Machache sana ya kuzungumza ukiachana na mchezo wa jana na nini hasa kinaendelea sasa hivi kwenye upande wa soka nje na ndani. Haji Sunday Manara, karibu tena.
Yes, sure.
Umependeza sana leo.
Oh yes.
Young Africans Mkwakwani alama tatu zingine kutoka kwa Clement Mzize, mechi mbili dhidi ya Mtani na jana ana assist mbili na goli moja.
Kwanza tushukuru Mungu kwa matokeo ya jana. Ilikuwa mechi ngumu kwa sababu wachezaji wetu wana fatigue kubwa. Wamemaliza mechi Jumapili almost saa 2 usiku, na kwa ushindi ule lazima wachezaji vijana mastaa lazima wajiachie.
Ni kweli.
Kwa hiyo bila shaka wote Jumapili kidimbwi palikuwa hapatoshi, wavuvi hapatoshi, na ni wajibu kwa kijana star amepata ushindi wa goli 5, wala sio la kuwalaumu. Jumatatu mchana wameianza safari ya masaa almost 6. Sasa hivi Tanga ni zaidi, yani haiwezi kupungua masaa 6.
Ni kweli.
Wamefika usiku, hawakutrain. Wamefanya training Jumanne tu jioni kuzoea hali ya uwanja basi, ambayo sio training per se, ni stretch kidogo, kufanya mazoezi mepesi basi, that's it.
Kuweka mwili sawa.
Jana wameingia bado wana fatigue, miili imekaza, lakini wameweza kupambana na Coastal Union waliokuja very serious. Alhamdulillah tumepata ushindi na wameonyesha quality, maanake mechi ya jana imeamuliwa na quality tu, sio kitu kingine chochote. Ubora wetu ndio umefanya tushinde. Otherwise kama Coast jana angekuwa na wachezaji wenye quality, jana tutakuwa tunadondosha points na kuhakikishia. Sio kwa sababu nyingine, wachezaji wamechoka. Sio yule Pacome, sio Azizi, angalau Max kuanzia dakika ya 60 kidogo walipata energy fulani, ikawa kidogo naona na move. Lakini kuingia kwa Azizi na Moloko ilikuwa substitution nzuri, kwa sababu wao hawakucheza 90 minutes last game. Umeona walikuwa na energy ya kutosha na hatimaye tumepata ushindi. Kwa hiyo cha kufanya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alama tatu muhimu away katika ratiba ambayo ilikuwa ratiba ngumu. Sijui kama watu wanakumbuka, yani tumeanza na Azam, Singida, Simba, after 3 days Coastal Union away game. Ni ratiba kusema kweli ilipangwa kimkakati. Waliopanga ratiba walijua nini wanakusudia, lakini Mungu ametujalia tumeondoka na points zote 12 katika mechi ambazo ukiona tu ratiba hii unajua hizi mechi hizi zimewekwa kimkakati. Tunashukuru tumepata points 12 na sasa tuko kileleni mpaka ligi na ligi inasimama. Kwa hiyo mpaka katikati ya Disemba huko. Kwa hiyo tutakuwa tuna enjoy kukaa juu. Na ndio maana tushaanza kuvaa ma pull off kwa sababu hali ya hewa ya baridi ya juu.
Kuna baridi.
Kwa hiyo
Yeah. So far kuna kitu ambacho kilikuwa kimeshika sana kasi kwamba mchezaji anayesajiliwa iwe Yanga au club zingine, mazoea yake ni kucheza tu katika kiwanja cha Benjamin Mkapa ama Chamazi, lakini so far sio Pacome, sio Maxi, popote pale iwe CCM Kirumba iwe ndio.
ngoja nikwambie bwana, hawa wachezaji wanaotoka Afrika wanaweza kucheza kiwanja chochote Tanzania. Pacome anatoka Ivory Coast, wana njaa kuliko sisi.
Ndio.
Maxi anatoka Congo, wana viwanja vibovu kuliko sisi.
Okay.
Aziz Ki anatoka Burkina Faso. Burkina Faso shehe, mimi nimeenda mara ya mwanzo na ya mwisho mwaka 2007.
Ya mwanzo na ya mwisho.
Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ilikuwa inacheza na Burkina Faso.
Ndio.
Mwandishi nilikuwa nadhani mimi kama sikosei, aliyekuwa mwingine Muhidin Michuzi, kama na kumbukumbu zangu ziko vizuri, miaka 16 17 nyuma nimekwenda Ouagadougou na timu hii ya taifa, tukawafunga goli 1-0, kocha Maximo, goli kafunga Erasto Nyoni 2007.
Ndio.
Kutoka airport barabara ya lami ni moja tu mji mzima, sijui sasa hivi Ouagadougou, moja tu. Kwa hiyo ndio nanyosha humo humo, kuna ikulu, barabara hiyo kuna wizara zote, barabara hiyo ndio kuna hoteli, barabara hiyo kuna uwanja wa mpira, moja tu imenyooka kama hivi. Ukichepuka tu umekutana na Rough Road. Hayo Aziz Ki hawezi kucheza viwanja hivi kama amezaliwa katika nchi kama ile. Sheikh, Wachezaji wa Afrika wakija hapa wengine wanaleta mbwembe. Oh, unajua kiwanja kibovu kwao. Hivyo na Zambia na viwanja vizuri vyote. Kongo, Burkina Faso. Ouagadougou kama Tandika tu nchi nzima. Iko vile vile. Au labda useme Buza. Leo utakuwaje mtu asiweze kucheza kiwanja chake? Kwa hiyo mengine ni porojo tu, watu hawajui, hawana exposure.
Ndio.
Mimi nimesafiri hizi nchi za Afrika nazijua. Yaani afadhali wakati mwingine viwanja vya Tanzania utasema afadhali. Sisi tunaona ligi zao zikichezwa, wanakuwa na kiwanja chao kimoja cha kupapatua, ndio hicho hicho cha taifa.
Ni kweli.
Nakwambia mimi 2007 nimekwenda Ouagadougou na timu ya taifa, Erasto Nyoni goalkeeper, eti goalkeeper ndio alofunga goli, yuko Ivo Mapunda, kina Kaseja, ile timu ya Maximo. Tumeenda kuwafunga goli moja kule. Barabara ya lami moja tu, yani kama vile utoke pale airport Dar es Salaam, hiyo hiyo barabara mpaka Ikulu, ndio hiyo, kuna Ikulu, kuna wizara, sijui sasa hivi labda baada ya miaka 16 wame advance.
Ndio. Miaka 16 mingi kidogo.
Lakini sio kwamba hawawezi kucheza viwanja vingine, wanaweza sana, ni mbwembwe tu. Mtu akitoka Brazil unaelewa, akitoka nchi za Kiarabu unaweza ukaelewa, Tunisia, sio Algeria.
Ni kweli.
Hizi nchi za kupapatua papatua wasiweze viwanja vyetu, subutu.
Kwamba hata Tanzania imewazidi.
Yes, baadhi kwa mfano sisi tuna viwanja vina nafuu, vinatazamika angalau.
Ni kweli.
Sio havina ubora na sio vingi vyenye ubora.
Ndio.
Lakini hivyo vile, kwa mfano Mkwakwani jana unaona shida labda kubwa nilikuwa naiona taa. Wamechukua chemli wameziweka juu tu tu tu. Sasa ile viwanja mpira huwezi kucheza na chemli. Ile chemli sio viwanja, hakuna taa hapa.
Zimeganda.
Kwa hiyo chukua chemli wakaweka juu namna sasa.
Ndio.
Huku unaona kiza, upande mwingine mtu kaona kivuli, au ukishaona kivuli uwanjani unajua mna taa. Zile ni chemli.
Lakini walisema taa zile kidogo zime
Chemli shehe, zile sio taa za mpira. Zile chemli, taa za mpira ziko pale Benjamin Mkapa. Zile umechukua chemli umezichomeka juu.
Kitu kingine ambacho kimeshika sana headlines ni kitu ambacho amekiongea rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi kwamba kuna baadhi ya maeneo coach Miguel Gamondi ameomba afanyiwe marekebisho kuelekea katika dirisha dogo. So far kwa upande wako kama shabiki na mdau ambaye unaifahamu sana Young Africans, wapi hasa unadhani Yanga inabidi kufanya marekebisho?
Hiyo ni kati ya kocha na management pamoja na uongozi wa club. Wapi watakapoona ushauri wataufuata, lakini tunahitaji kuongeza baadhi ya maeneo. Kwa mfano tumesajili baadhi ya wachezaji foreigners hawajatupa kile tunachokihitaji, na unajua unapoleta foreigner maana yake awe bora kuliko mchezaji loko.
Okay.
Huwezi kuleta foreigner alafu tukawa tunakaa na sie jukwaani tunaelekezana, unajua pale amekosa. Hatuwezi kuita foreigner. Akija hapa anatakiwa acheze tu.
Aje na kitu cha tofauti.
Sasa unakuja foreigner baadaye unakaa jukwaani, ilikuwaje? Ile kona ile refa katubeba, tutaji refa katubeba, tunataka wewe ukatubebe pale. Kwa hiyo tunahitaji kuboresha timu yetu kwa sababu tunakwenda, unajua kuanzia Disemba tutakuwa na ratiba very tight, very very Champions League, FA, ligi ya Tanzania, huku kuna mamechi ya timu ya taifa, timu inakwenda AFCON, wachezaji utakuwa na fatigue, na unajua kwenye mpira bwana, ikishafika Disemba mpaka Mei, June hapa hakuna tena time ya mazoezi.
Okay.
Ni ile ile energy mlioipata wakati wa pre-season ndio itakayotumika katika miezi 6. Kwa hiyo unahitaji uwe na squad yenye ubora na uwezo mkubwa wa kucompete mashindano yote. Tunataka tuvuke group stage ya CAF Champions League, tunataka tu maintain ubingwa wetu wa ligi na ubingwa wa FA. Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji watakao kupa results. Bila shaka yote tutaleta wachezaji wa maana dirisha la dogo la Disemba, Januari.
Hali sio shwari sana kwa upande wa Simba. Baadhi ya vitu ambavyo vimeshika sana headlines ni kumtaka Mangungu achie ngazi na baadhi ya wachezaji wakihusishwa kwamba wamekula rushwa ama wamepokea rushwa katika mchezo wa watani ambao umemalizika majuzi tu hapa kwa Yanga kushinda goli 5-1.
Wakati nilipokuwa Simba, vita yangu kubwa na viongozi wa Simba ya kwanza kubwa, na wenyewe wakisikia wanakumbuka vizuri, ni ile dhana ya kijinga waliokuwa nao baadhi ya viongozi kwamba Simba ikifungwa tu wachezaji wameuza.
Ndio.
Kila siku nilikuwa na, yani kila siku tukipoteza tu hata tukidraw nilikuwa nagombana nao.
Ndio.
Yani katika level yetu, katika magrupu yetu, katika kukaa kwetu, timu ikidraw tu, ikifungwa tu wachezaji wameuza. Ikifungwa tu wachezaji wote wa Simba wale ambao labda nilikuwa nao pale wakati ule niko pale, wote wanajua nilichokuwa napigania na ugomvi wangu mkubwa na baadhi ya viongozi wa Simba. Mentality za kishamba.
Unajua ukishakuwa na mentality ya aina hiyo, maana yake wewe unashiriki katika vita kama hivi vya rushwa rushwa. Nimependa sana kauli ya waziri, kaiongea katika light touch kiutani bungeni, Waziri Simbachawene, lakini yuko sahihi. Wao kama wachezaji wao wanawatuhumu, si waende TAKUKURU? Shida iko wapi? Wapeleke evidence yao.
Okay.
Kwa nini lazima wasingizie vitu? Yaani hiyo timu gani? Wao wamejaa katika mfumo shehe, na shida hawasikilizi, shida ujuaji. Timu yao mfumo uliokuwa wanacheza uwanjani wameuingia kwenye clamp ya Yanga, hakuna rushwa. Mechi irudiwe, mechi mimi nakwambia irudiwe pale kwa Mkapa, kama wajala tano nyingine, wiki hii irudiwe mechi
Kwamba Simba anafungwa tena.
tena, zitakuwa 8. Shehe, hapa wakutana kwa Mkapa tena kaka, wacheze vile ha? Unajua wenge, mimi nakupa mfano, mshabiki wote wa Simba, mshabiki wote wa mpira akitaka kuamini ninachokisema ni sahihi, aweke YouTube mechi ya Simba na Al Ahly Dar es Salaam, aangalie hafu moja tu ya kwanza ya hapa Dar es Salaam iliyochezwa, anaambie zile zote zingeingia mpaka half time zingekuwa ngapi goli walizokoswa.
Ndio. Ndio. Hapa Dar es Salaam. Ndio. Goli nyingi walikosa.
Yaani unajua watu akili hawana kabisa hawa. Nakwambia tena, nenda kaangalie YouTube, au wakati mnazungumza ya maneno yangu, wekeni vile vipande magoli walizokosa zile mechi na Al Ahly na Simba hapo, wekeni wakati mna edit, wekeni yale magoli waliokosa Al Ahly mechi na Simba, uone mpaka half time zingekuwa ngapi. Sasa Al Ahly wamekosa, kina Tau walikuwa nyingine wanapaisha, nyingine wanamgonga goalkeeper, nyingine inatoka nje, nyingine goal post. Yanga zile zote zimeingia ndani ya kamba. Sasa utasemaje wachezaji wetu wameuza wakati Al Ahly pia walikuwa wapigi tano hapo? Au nenda kaangalie marudio ya kule Misri, walikuwa wafungwa ngapi? Ahly wamekosa. Yanga wametumia nafasi zile ambazo Ahly walikosa, sio kwamba wachezaji wao hamna hata mmoja aliyeuza.
Sasa kwa nini hii story inazidi kushika kasi?
Wanasema ni kwa sababu watu wa Simba washazoea kujitetea kwao siku zote, wakifungwa banda bovu ni wachezaji. Viongozi wewe ushasikia viongozi wa Simba wote wanakaa pembeni kimya, wachezaji wameuza, wachezaji wameuza. Wauze wapi? Nyie amuzi, nyie mnanunua kwa bei gani? Kama wale wanauza, ni kuonea tu hao kina Chama, ni kuonea tu kina Shomari.
Maana amehusishwa hadi Zimbwe ambaye alionekana analia pale.
Zimbwe kafanya kitu gani? Ngoja, angefanya nini? Washachoka, defense line imechoka, kaingia Mzize. Mzize sasa Zimbwe sasa hivi energy anayo kupambana na Mzize. Mzize ni kitu kingine shekhe, akiweka juu anakuwekea kibega tu hapo. Angalia jana goli alilofunga, kawachukua watu wawili kenda nao juu wale. Utasemaje unamlaumu Zimbwe? Unamlaumu Kapombe kafanya nini? Kupigwa tobo? Unamlaumu Chama afanyeje sasa pale? Mfumo wenyewe umekuja, mnaweka wachezaji watano wote hawakabi, wote staili moja, wote ni wachezaji wa kupasia, naingia kwenye cramp. Na niliwaambia hapa, makosa wanayofanya defense line yao, kuna siku wataingia katika mfumo wa timu. Bahati mfumo umeingia wa Yanga, hamna mchezaji aliyouza. Mangungu wa usiku huyo, Mangungu ndo anamuonea ni yani ni hivi. Nikuulize swali, Mangungu anaweza kufanya nini katika Mangungu uko pale kama rubber stamp tu, wenye kiti jina tu, wenye kiti wote wanao wao wenyewe, Mohamed na Salim. Mangungu anahusika vipi? Hebu niambie. Hajui chochote. Pale nilipo mimi na hakika Mangungu listi kaiona kama sie tulivyoiona washabiki listi ya Simba. Wallahi nakwambia, au washabiki wa Yanga.
Hiyo list haihusi.
Sie tumeona imetoka listi, washabiki wa Simba wameiona, washabiki wa Yanga wameiona, na Mangungu kaiona pamoja na sie kwenye mtandao.
Ndio. Kwamba hajahusishwa kwenye list.
Hajui chochote. Mimi najua ufanyaji kazi wa watu wa Simba. Unajua mimi na bahati na hivi vilabu kwa sababu navijua.
Ndio.
Yaani najua Simba sasa hivi wanafikiria nini, wanasema nini baada ya mechi. Na nilijua watamtoa kafara Mangungu. Hana anachojua chochote. Kakaa sasa hizi pale Chef Pride anakunywa chai, hajui chochote. Anajua nini maskini? Watakula masambusa 20, kababu 40, anataka kwao kintuntu kulala.
Anapumzika.
Leo anahusishwa, ngoja ngoja, Mangungu angefanyaje? Mangungu angefanyaje? Hawa wanapenda style hiyo. Kama si wachezaji watamtafuta. Si walimtoa kupuzi wa kafara maskini Swedi Nkwabi. Wakasema anatoboa mtumbu. Swedi atoboa wapi? Sasa ile dhambi, unajua dhambi ya kula nyama ya watu, mwalimu anasema huwezi kuiacha.
Walishamtoa mbuzi wa kafara Nkwabi. Sasa hivi wamemvamia Mangungu. Atatoka tu yule. Yule ndiye ana muda, atatoka tu. Yaani wao wakifungwa wachezaji wanaonewa. Wakifungwa kiongozi fulani kahujumu. Kwa nini nyinyi hamfungwi? Nyinyi mna nini? Simba ina nini?
Pengine labda kwa sababu hawajafungwa muda mrefu sana.
Sasa ndio lazima kuna siku utafungwa tu. Unajua kila siku mimi nawaasa washabiki hata wa Yanga. Hata hii Yanga ikitokea kuna siku tutafungwa tu. Kwani sisi tutakaa milele hatufungwi? Sie nani?
Wanasema tano nyingi.
Si ndio umejaa kwenye cramp. Kuna wakati Arsenal ilikuwa top top top, ikaingia katika mfumo wa Manchester. 8 wamekula. 8, wana Henry, wana Vieira, wana nani, wana 8. Udadeki. Ukijaa katika mfumo Madrid wale wameenea full mass, wamekula 5 pale na Barcelona. Na Ronaldo yumo mbele mle akawa anakaba kwa vidole namna. Ukiingia tu katika cramp. Sasa wale wangesema kina Ronaldo imeuza, kuna mpira wa hivyo. Chama anauza ili iwe nini? Alafu siwekeni ushahidi. Mimi nimempenda sana Simba Chawene. Nendeni TAKUKURU. Nendeni TAKUKURU. Semeni bwana wameuza na aliyeuza ni fulani na fulani, ushahidi pelekeni hata ushahidi wa kutunga basi. Basi hata ushahidi wa uongo hamna. Nyinyi mnawasingizia tu. Wekeni hata ushahidi wa uongo japo kuna message fake. Uongo mtupu ni kutafuta kujihalalisha wao, kujiona wao watukufu na kuwadhalilisha wenzi wao. Yaani wana desturi watu wa Simba. Wanapenda kuonekana wao wako smart, lakini kwa kutumia kuwadhalilisha wenza wao. Wenzi wao wanadhalilisha kama vile Mangungu ana familia yake, anatukanwa kila siku mitandaoni, wanawadhalilisha wachezaji, wana familia yao, wanaharibu reputation zao, wanaharibu brand zao, wanaonekana ni corrupt. Uongo mtupu. Mimi ndio maana nilishindwa kusema kule na Simba kwa sababu yani kidogo kauza, kidogo. Sasa hata yule msemaji wao anayeongea anahusika vipi? Ni watu wapuuzi tu wamekaa pale kazi yao kutukana watu. Kwa sababu ni kuwatukana wakina Mangungu, ni kuwatukana wachezaji.
Sasa
Unawezaje kusema Chama kauza? Mtu kacheza mechi kibao, kawasaidia, kawapa makombe. Unawezaje kusema Shomari au Shabalala? Mimi namjua Shabalala au Kapombe wako pale Simba ina waya ile kishenzi. Waya, Simba ya waya, tunatoka hapa mpaka Bukoba kwa daladala. Mimi nimekaa siti ya mbele, nimekaa hapa mpaka Bukoba. Hakuuza wakati ule, aje kuuza leo. Hapa mpaka Bukoba, hapa mpaka Musa.
Zimbwe ndani
Ndio wao kina Zimbwe kina Kapombe wote. Tunalala kwenye guest house. Tena mimi napapatua naenda kupatana ule mwenye guest, bwana vyumba viwili tupe bure, vyumba vitatu, ubwabwa wa mchana leo tutakopa. Leo hawajauza wakati ule waje kuuza leo. Uongo mtupu. Wanawaonea tu wachezaji na maskini ya Mungu watafanya nini? Hana cha kufanya Zimbwe au Kapombe. Basi tu anakubali lawama, anakubali matusi, aendelee kukaa. Lakini kwa sisi ambao wengine tulikuwa tunasema to hell, mimi siwezi kubali kudhalilishwa na upuzi kama hivi. Kweli Mangungu anahusika na timu jamani? Mangungu kaka pale anasubiria kajisemea raga, anasubiri kufungua kikao. Simba kikao kumefunguliwa, khalas, ishamaliza. Ana jambo analijua. Leo nimeona kuna wazee wakaa eti Mangungu aondoke. Wa kumuondoa mnamuogopa kumtaja, mnamtaja Mangungu. Mangungu anahusika vipi? Wamemuonea, wanaendelea kumuonea. Timu ikishinda Mangungu hatajwi ujue. Wewe chunguza tu, wakishinda.
kwamba timu ikifanya vizuri
Oho, Mangungu hatajwi hata kwa bahati mbaya. Timu ikifungwa tu Bangusilo yeye, timu yeye.
ni yeye.
Juzi kwenye mechi na Al Ahly, Mangungu nakwambia kenda kukaa na kina Kisugu.
Eh?
VIP B kakaa yeye hapa, Kisugu hapa, sio yule Chagamba yuko hapa, wanaangalia mpira wote.
Pasi milioni.
Hayumo timu ya Al Ahly yeye hayumo. Ngoja wafungwe. Mangungu Mangungu anajua nini? Mnamuonea maskini ya Mungu. Ha? Mangungu anaelewa kitu gani? Kakaa tu kajikalia pale, anasubiri afungue kikao, kajisemea deni. Akitoka hapo hadi zake Chef Pride, pige sambusa zake 10, kababu 20 na mabagia kibao, aende zake ofisini kwake pale, khalas. Anajua nini?
Na kwa kipindi chako ulikuwa unahusishwa pia kwamba endapo Simba anapoteza basi Haji Manara.
Mimi nilikuwa uzuri wake, mimi nilikuwa ni mimi najua kucheza na akili za hawa
Ndio.
kuku kama. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwanza mechi timu ikifungwa mimi nakuwa nabeba la msalaba. Chukua naweka chini hapo. Zile goli nakuwa sijafungwa, hajafungwa Simba na nimefungwa. Kwanza nakubali kwanza Ni waondoe katika kutukanwa sijui wachezaji. Hili nilikuwa naiondoa makusudi. Yaani nakubali mimi nabadilisha upepo. Mimi nina uwezo wa kubadilisha upepo. Yaani nilikuwa nafanya kazi fulani hivi kusema kweli nzuri, na mimi hodari katika vitu kama hivyo ku twist. Kwa hiyo mimi hapa subiri chakula 5. Tulifungwa 5 na Vita, tukala 5 na Al Ahly ndani ya wiki moja.
Ndio.
Karudi hapa nikatengeneza ajenda kali sana. Ajenda nikabadilisha, watu wakawajadili tena, tumefungwa goli 10. Sasa hiyo ni uwezo ambao Mungu amenipa. Sasa wasemaji wao bado unafungwa 5 unacheka cheka cheka cheka. Huwezi kucheka ushakula goli 5. Kaza, sema maneno magumu. Waambie watu unawapa moyo huku umemuanga, yani watu wanamaanisha huyu kweli hapa anatupa nguvu. Unakaa unajua sisi tumefungwa kwa sababu Sheikh. Kwanza ondoa kifefe wakati unaongea maneno serious. Yaani ondoa kabisa lugha za kitotototo kifefe. Sisi hakuna cha sisi, sema sisi tumepoteza hii mechi kwa sababu moja, toa sauti ya kiume. Kuna wakati uwe serious, yani unaonyesha hapa mimi nimechukizwa, hapa sio wewe jambo mshakula 5 baadaye unajua sisi bwana, basi mimi jana nilizima simu msinione nilikimbia. We, mshakula 5 utapigwa makofi siku nyingine. Waambie very serious.
Anasema kwamba mechi imeisha, waandishi wenyewe hawakumfuata.
Haitakiwi, yani usifanye uchale katika vitu serious.
Okay.
Uchale una maana, una mahala pake. Hili niongee wapi? Wewe ushakula 5 unafanyaje uchale kama ule? Onyesha kuchukizwa wewe mwenyewe, yani ile kitu ionyeshe kwa wanachama na washabiki.
Kwamba imekuuma.
Imeniuma. Sasa unakaa sisi unajua mimi nilizima simu kuda dadeki. Umezima simu umekula 5. Ha? Hawa watoto bwana maskini ya Mungu.
Na
Ngoja tu shida hawafanyi marejeo. Mimi nishakula wakati ule 5.
wiki moja.
Baada ya siku 3 kuja Egypt 5. 10 bila kudadeki. Alafu unakuja kurudiana na Ali hapo. Pale unatakiwa ucheke. Wika press pale, onyesha kuchukizwa, sema maneno, wape nguvu washabiki. Sio unawapa nguvu, unajua tunarudi kesho kutwa, na Mungu sisi, unajua sisi timu kali sana. Imetokea tu, mbona hao tuliofunga 6? Ebo. Zungumza mambo kama mmelewa bwana. Asanteni.
La mwisho kabisa la kumalizia, hapo hapo katika press ya jana, kocha wa Namungo amesema kwamba kama Young Africans aliweza kuwa press na kutumia nafasi, inashindikana vipi kwa upande wao, na wao wataingia na mfumo wao.
Mimi ningeombea heri Namungo. Sisi Young Africans tunataka, kwa sababu kile kidonda kilivyo bado kibichi.
Ndio. Ndio. Okay.
Na Mungu wanachoweza kufanya wala wasikitumbue sana.
Ndio.
Wajisugue, yani wakifanya kidonda kibichi basi. Sisi hata wakitupa draw leo tunashukuru. Kwa hiyo all the best Namungo. Na huo ni ukweli uhalisia. Yaani tuwezi kuwa wanafiki, maisha ya kuishi kinafiki kinafiki, wewe unajua sisi watu wa Yanga, Yanga tunaombea Namungo ashinde. Ndio, hatuwezi kuleta unafiki eti tuseme oh, tunataka Namungo leo ampasue mtu. Ikiwezekana wakishindwa sana draw. Ndio, sisi tunataka, kwani si hili zogo tunalipenda tu? Si ndio raha bwana. Sasa mimi nadhani napenda nini? Mimi napenda mizogo kama hii, wapigwe, wafukuzane, ndio raha. Ndio raha yetu. Kama vile ambavyo wao ingekuwa kwao ingekuwa raha yao, basi na hii ndio raha yetu.
Ndio.
Wala tuonee huruma. Na bado
Katika interview yako ya mwisho, kuna maneno uliyagusia. Umeishi sana Simba, unaijua Simba, kwamba katika mzigo huu uliotokea Simba kufungwa 5, lawama zingeenda kwa kocha. Na baada ya siku moja kweli Robertinho amefukuzwa.
hao ni staili yao. Unajua nilichogundua, kuna tofauti ya ushabiki wa Simba na wa Yanga.
Ndio.
Washabiki wa Yanga ni die hard fans, sio fans ambao yani kuna tofauti. Yani mimi nimeishi nao wote. Washabiki wa Simba ni aina ya watu kama wanaigiza hivi, yani ushabiki wao kama wanaigiza. Ndio maana wakati mwingine hata wanachokilalamikia hawakijui, mara kocha, mara wachezaji, mara Mangungu, yani hujui nini complain zao, na hawana hoja wao, ni mradi tu wana Yanga wakija na complain wana hoja, yani hawasemi tu hivi hivi, wanakuja na facts. Kwa sababu 1 2 3 tumefungwa mechi na Ihefu, zimetokea baadhi ya lawama, lakini wanakuwa na facts. Wanasemaje? Ihefu wana historia nzuri against us.
Why kocha afanye majaribio? Hoja hata kama sio ya maana, lakini wana hoja. Haya, wewe niambie wale wenzetu wana hoja gani? Die hard fan lazima uje na hoja. Unaposema Mangungu aondoke, utuambie kafanya nini. Unaposema Chama kauza mechi au Kapombe au Shabalala, tupe facts. Tupe facts. Unaposema kocha hafai, tupe facts. Umepewa facts tumewapa zote. Mechi 18 kashinda 15, ka draw 2, kafungwa 1. Kashinda goli 45, kafungwa goli 17. Ana clean sheet kama 8. Unamfukuzaje mechi kocha kwa ajili ya mechi moja? Hawana hoja. Wamekaa tu wanaangalia. Kwa hiyo waliona mbuzi wa kafara Rais Robertinho kwanza sogea. Alafu sisi wenyewe tutabaki tutajua. Sasa wewe umeenda kuchukua kocha wa makipa.
Nikushukuru sana.
Wewe ushasikia wapi kocha wa alafu leseni?
Sasa wamesema ana leseni ya UEFA.
Kwani wewe unadhani leseni? Kwani madereva wa Tanzania hawana leseni? Si kila siku wanaua hapa. Madereva wanaua kila siku, utasikia leo mkofu 17, wote wana leseni.
Lakini hizo za gari.
Leseni shekhe, hizi leseni za kupapatua papatua za kusoma online. Wewe unajua mimi nina leseni 100 za ukocha. 100 nazo ndani. Zote nimesoma online siku tatu, nachukua leseni naenda nachukua siku tatu. Leseni nini hizi wewe?
Haujaamua tu kwa mwalimu.
Shekhe, nina leseni 100. Mimi nina leseni mpaka chama cha mpira cha Peru inatambua kama mimi ni kocha mkubwa kabisa. Nimetusoma kule online. Sasa ndo nini? Ndo leseni. Madereva wa kila siku wanagonga watu, bu bu, wanaua watu 40, wote wana leseni. Traffic akutana na leseni kisha onyesha. Baada ya dakika 2 anaenda kuua watu. Leseni kitu gani? Na kocha bana. Kocha huwezi kutoka kufundisha kwa makipa baadaye wewe ukasema eti kocha kweli. Wao ungempa tu Matola bana zigo ili hapa. Matola ndugu yangu nakuonya.
Alibebe.
Kila wakati wakikwama wewe ndo bangusilo wao. Matola, usije tena na lawama. Na kuonya mapema, utulie tuli. Hapo una miezi yako miwili, papatua, wanakufukuza hao. Timu nayo ikifungwa sasa hivi Mangungu atakuwa hayupo. Lawama zote sasa utabeba wewe. Wewe ndo bangusilo mpya, umerudishwa bangusilo wao. Na kuonya ndugu yangu bangusilo, umekubali mwenyewe hiyo kazi kurudi. Mwenyewe unaenda kuvamia mkenge huo.
Pengine amekuja na kitu kipya baada ya kutoka masomo.
Kwani Matola nadhani kocha mbaya? Mzuri sana, mzuri sana.
Ndio.
Best coach. Waulize wachezaji waliofundisha. Lakini nani anaweza kumwamini Matola? Kwa wale viongozi. Umemweka pale mtego. Mtego ule. Kwani hajui? Na nasikia na namwambia najua mimi. Mimi nimekaa na Matola, nimeishi naye mkiwa Simba. Namjua yule yuko pale kawekwa mtego. Ngoja tu. Hata leo hivi Mungu ajalie tu. Lakini wakidraw tu. Memleta Matola huyo. Ndio dalali wa wachezaji. Watu wa Simba wakati mwingine akili zao hopeless, ajisemea mzee nani yule Mpili. Hopeless.
Hopeless kabisa.
Haya, kwa heri bwana.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Manara TV. Haujachelewa kabisa. Tembelea YouTube channel yetu ili uweze kujua nini hasa Haji Sunday Manara amegusia kuanzia ligi, vinara wa ligi Young Africans, Simba Sports Club ambao wanashuka dimbani leo majira ya saa 10 katika uwanja pembezoni tu pale dhidi ya Namungo FC. Jina langu ni Pablo Almas, nyuma kamera SSB Graphics anasababisha unapata matangazo haya bila chenga yoyote. Hii ni Manara TV, endelea kufurahia.